Hii hapa PS2 game jinsi ya kuliseti. Hizi game zinataka RAM kuanzia 4. Ukiwa na RAM 2 utacheza zile za PPSPP. Kwa hizi hapo ukiwa na RAM 4 ndo unacheza. Emulator yake hii hapa na isearch hapa juu. Inaitwa AETHERSX2. Na AETHERSX2 hiyo hapo emulator. Utaisearch pale, ukiona haijakuletea hiyo emulator ujue simu yako haiwezi kusupport. Maana unaweza kuwa na RAM 4 lakini ukasearch hii emulator isikuletee hapo. Application yenyewe hiyo hapo utaidownload. Unaweza ukasearch hii ukiwa na RAM yako ya kutosha 4 lakini isikuletee, basi ujue haisupport. Pia utatafuta na ZArchiver nayo utaidownload. Kama unavyoona hapo option ya kuinstall hiyo hapo, mimi sija install nayo ya Pro. Au hata huko Play Store haipo, ndo nayoitumia. Kwa hiyo utaiinstall hiyo. Utatoka sasa hapa, niwe link nakupa mwenyewe. Link nakupa mwenyewe kwa usije ukauliza kwa nini hii video haina link. Huu ni mfano tu jinsi ya kuseti hizi game. Sasa link nakupa mwenyewe, utaingia ZArchiver hapo. Hizo faili mbili ndo nitakupa link ya hizo faili mbili unazoziona hapo, utazikuta kwenye faili la download. Hiyo hapo faili la download. Ukilifungua faili la download kwenye ZArchiver yako ndo utazikuta hizo faili mbili. Nitakupa mimi mwenyewe. Sasa unaanza na ya kwanza hiyo. Hiyo AETHERSX BIOS Master Android. Utaigusa mara moja, utachagua ilipoandika extract here. Extract here itajaa hapo. Utagusa na hiyo God Hand. Hilo ni game la sample tu, sio kwamba ndo naelekeza jinsi ya kuliseti lenyewe. Yote ambayo unayo utaseti kwa namna hiyo. Na yenyewe utachagua extract here, utaona linajaa hapo. Link natoa mwenyewe, asikwambie mtu mwingine nakupa link sijui lipia. Link nakupa mimi mwenyewe. Namba yangu 07 16 57 90 44. Hem, tukafungue sasa hiyo application. Kwa tuzime kwanza data. Kafungua application hiyo ya PS2 hiyo ya SSX2. Hiyo hapo. Kwa mara ya kwanza unaifungua. Ukikliki kama hivyo, screen rotation yangu mimi nimeigeuza simu. Ya italeta hivyo. Utaminya next. Kwa mara ya kwanza utaminya next. Itakuletea tena, utaminya next. Again utaminya next. Hapo utaminya next. Itakuletea hivyo, utaminya alipoandika kajumlisha hapa import BIOS. Import BIOS. Utaminya jumlisha hiyo. Alafu kazi itaendelea. Import BIOS sasa itakuletea mafaili ya simu yako. Utaenda kwenye device storage yako. Na maisha storage ya simu kama ninavyoenda mimi hapo kwenye device yangu, naenda kwenye vistari vitatu vya mkono wa kushoto juu, naenda kwenye SO minus three zero three K, hiyo ndo device storage yangu mimi. Nitagusa hapo, naenda kwenye faili la download ambapo nakumbuka ndo nili extract zile files kwenye faili langu la download hilo hapo, ndalifungua. Nikilifungua nitakuta faili ya kwanza imeandikwa SSX2, hiyo hapo ndaigusa. Ndani yake nitakuta faili zipo kama tatu. Nitachukua hiyo yenye MB 4.19. Hapo tuwe makini, MB 4.19 ndo nitakayoichukua. Then huku nitapiga ndalau kwanza hiyo Japan hiyo ndaiallow hapo, then nitapiga next. Hapa sasa ndadi sehemu ambapo magame yangu yatakuwa yanakaa. Nitaminya hapo alama ya kujumlisha, ndaenda kwenye device storage yangu kama kawaida, then nitatafuta faili la download. Naenda kwenye device storage yangu. Sasa kwa mfano kama wale wanatumia labda Infinix, hapo utakuta umeandika labda Infinix. Kama unatumia Tecno utaona umeandika Tecno. Sasa utaingia kwenye faili la download hapo, ndio game zangu nitakuwa naziweka. Nita allow access to download. Nitagusa hapo access to download, nita allow, nitaruhusu faili la download ile linatunza game zangu za PS2. Nitapiga okay. Then hapa nakuja hapa na next na next na finish. Na finish, game tayari hiyo hapo. Kama utakuwa na nyingi zitajaa hapo. Utaifungua kama hivyo. Wengi mnapenda ziwe na logi mbili, kwa mara ya kwanza ukifungua unakuta na logi moja. Kwa hiyo huko mbele naelekeza jinsi ya kuweka ziwe logi mbili. Game hiyo hapo ya God Hand. Umeona ipo half screen hapo, ipo screen nusu, na mbele huko nitaelekeza jinsi ya kuitanua screen.
Narudia tena, link natoa mimi mwenyewe. Asikwambie mtu mwingine sijui nikupe link ulipie, sijui nikuadi kwenye group. Group la VIP na kuadi mimi na link nakupa mimi mwenyewe. Asije akatokea mtu kwenye group langu anakuambia akupe link. Then hapo utapiga kama kawaida huko uta set up, maana yake gameplay yako utataka iweje ndani, iwe ngumu, nyepesi, ni wewe. Hizi ni game za PS2 ukiachana na PSP, japo kuna baadhi ya game za PSP na huku zipo, ila game za huku kwa mfano kama hii hapo huwezi ukaikuta kwenye PSP. Pia huku kuna game nyingine za kina God of War 1 na 2, kuna Downhill, zote ninazo. Unanicheki namba yangu niliyowatajia 0716579044, unapata hiyo game. Sasa hapo kama unavyoona hiyo short screen, mwingine kama hajui kuseti anaacha hivyo, anacheza hivyo hivyo. Ngoja nikuelekeze kwenye alama ya setting, utagusa nikupe baadhi ya setting kwa makini sana. Usipozifanya setting huwezi ukaenjoy game hata kidogo. Utashusha mpaka hapo alipoandika emulation screen orientation, utagusa hapo, utachagua alipoandika landscape. Landscape, yeah. Kwa upande wapo na hizi tumemaliza kwenye general setting, tutaenda kwenye device settings sasa. Tutaenda kwenye system setting. Yeah, system setting na yenyewe utashuka chini, utashuka chini, utashuka chini. Hapa nadhani hamna kitu. Utaenda kwenye graphic. Graphic utashuka chini mpaka kwenye aspect ratio. Aspect ratio utakuta wameandika auto standard 4 point hiyo series. Sasa utaweka stretching hapo. Utaweka stretch full screen, maana yake sasa screen iwe full screen, si mzima iwe ina display game. Tuenda sasa kwenye controller. Sasa hapo kwenye controller ndo nataka nikuonyeshe iwe ina logi mbili. Kama unaona mara kwanza controller yetu ilikuwa ina logi moja tu ya kwenda kushoto. Sasa hapa nakuwekea logi mbili jinsi unavyozipata, na hizo controller ndo best kidogo, zina perform different function kwenye game tofauti tofauti za hii emulator. Sasa kupata hizo controller utaingia hapo walipoandika touch screen. Kama unaona kwenye simu yako hapo umeandika touch screen, baada ya setting hapa pameandikwa touch screen, utaingia hapo then utashuka hapo alipoandika single analog pad, utaweka dual analog pad. Mpaka hapo nadhani nitakuwa nimeshamaliza kuseti game lako. Ukirudi utaweza ukaenjoy na ukacheza vizuri. Unaona full screen, speed ya kawaida nzuri. Unaona? Zipo nyingi game, zipo nyingi, ni wewe tu. Mbali na hapo game ya NBC ipo tayari. Ipo tayari, bado vitu vichache tu confirm transfer za Ulaya na baadhi ya jezi kwa timu za Uarabuni. Timu kama ngapi tu bado jezi, then natangaza tarehe nalitoa ili niwe nimeliweka complete kabisa. Game hiyo hapo. Kwa mimi sina mengi ya kuzungumza, ningekuomba usubscribe channel. Subscribe channel kwa ajili ya kupata game tofauti tofauti. Nitafute WhatsApp tuzungumze, nitafute Facebook, nipo kote. YouTube ndo kama hivi. Basi sina la ziada, nadhani tumemaliza katika swala la PS2 game.